Na mimi na uzoefu wa kufanya hizo kazi. Aidan amesema Lissu anakivua chama nguo. Lissu anavua nguo watu wachache ndani ya chama, havui chama nguo, anavua kama wewe. Wewe umepewa rushwa. Wewe umepewa rushwa. Tukikwambia Aidan umepewa rushwa hapo tunaishambulia Jambo TV. Tunakushambulia wewe mla rushwa. Sawa sawa mzee. Lissu havui mtu, havui chama chetu nguo, anakipenda sana, ndio maana anatembea na risasi kwa sababu ya Chadema. Unaelewa na mzee? Mtu anayekuletea porojo anapenda Chadema kuliko sisi. Akuoneshe. Akuoneshe amelipa gharama gani kwenye Chadema hii. Sio kukaa Twitter tu unatukana watu huko. You've never been tested. Hata hujawahi kuhongwa ukatae rushwa kwa sababu ya chama hiki. Hebu sikilizeni bana, tusileteane mzaha. Kuna vijana hapo wanatukana watu, we know them. Mzee, umewahi kujaribiwa kupewa fedha, alafu ufikirie matatizo ulionayo, alafu uyaweke pembeni useme mimi kwa sababu ya wanachama na kwa sababu ya nchi yetu sitachukua hizi hela pamoja na kwamba nazihitaji. Huyo mtu unampimaje? Unaelewa maana yake? Uende nyumbani roho yako, kwa sababu sisi ni binadamu, we are human beings. Tuna dhamira kama wewe na kila kitu. We need good things kama wewe. Alafu uende nyumbani roho inakwambia nenda ukachukue hizi hela ufanyie hivi. Kwa sababu shetani anakuwepo na kushawishi. Na wewe unasema kwa sababu ya watu wangu sitachukua. Huyo mtu unamwonaje? Tested and qualified. Tested and havui chama nguo, anavua wala rushwa nguo, na tutawasema. Lissu anasema chama chetu ni bora, kina sera nzuri, ni chama ambacho kikiongozwa vizuri kitabadilisha nchi hii. Lini Lissu amesema tofauti na hayo mzee? Lakini amesema kuna few individuals ndani ya chama wamehongwa. Hawa tupeni madaraka, tushughulike nao, tuwaweke kwenye mstari. Kwa hiyo nafikiri umenielewa. Sisi hatukujiandaa na nani kwanza? Kwanza nianze kukuambia wapiga kura mlioko kwenye ukumbi huu simameni. Kwa sababu sikilizeni, sikilizeni. Wewe ni katibu wa wapi? Huyu ni katibu wa chama Ilemela. Huyu ni katibu wa chama Nyamagana anapotoka Wenje.
Watu wa Bunda mjini wako pale. Mwenye
Sio kama tunaelewana. Kwa sababu kuna propaganda inapikwa. Na naomba tukae. CCM wana tabia fulani hivi, wakitaka kuiba uchaguzi wanasema watu wengi wanaojitokeza kwenye mikutano ya Chadema hawakujiandikisha na sio wapiga kura. Wale tu wanaoenda kwao ndio wapiga kura, sio? Ndio waliojiandikisha, sio? Kwa ujinga gani? Hicho kitu hamna. Na mimi nimeona Jambo TV ndio inayo cover, mmeenda sui Kasulu mna cover viongozi wajitokeze kumuunga mkono Lissu na wanajitambulisha vyeo vyao. Shinyanga, viongozi wa Shinyanga wajitokeza kusema wanamuunga mkono Lissu.
Kahama,
Kahama, viongozi wa Kahama. Jana niliona sio mlikuwa Katavi. Bado hamuamini hayo maneno. Yaani hata kile mnachokikava hamkiamini nyie. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema hivi, kile unachoambiwa utakiamini. Yaani wewe Aidan unajifahamu wewe ni mwanaume. Mimi nakuja hapo na kuambia wewe ni mwanamke, unakimbia chooni kujichungulia kama wewe ni mwanamke. Utakuwa mwendawazimu sana sana. Uongo kweli? Mzee. Mzee. Mzee Aidan, mimi nampenda Freeman, ni baba yangu. Na ndio maana siwezi kumsema vibaya. Nikiwa na jambo lae huwa na mconfront na mambo mengi na yeye ambayo nimezungumza naye. Hard talk. Tunaelewana? Ikiwemo kwenye vikao. Hard. Nikamwambia mwenyekiti, hilo silikubali. Anajua msimamo wangu na tunaheshimiana kwa hilo.
Na nikiwa namuunga mkono huwa namuunga mkono moja kwa moja, na anajua hivi ndivyo nilivyo. Uliza mzee, mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wakati Zitto anafukuzwa, mimi nilisimama, I had nothing kwenye kikao, nikapinga. Sio kwa sababu nilikuwa sijui kwamba Zitto alikuwa na makosa, nilipinga kwa sababu ya timing ambayo nilijua Zitto akifukuzwa watasema amefukuzwa kwa sababu ya wenyekiti. Nilipinga hiyo ndoa mimi, lakini nilijua Zitto angeenda na mwenyekiti kwenye uchaguzi angepigwa Zitto. Ni rafiki yangu anajua hiyo. Nilipinga. Mimi ni mtu nina misimamo ya hivyo. Nikiwa nakupenda na kuunga mkono nitakwambia hadharani na unasikia. Nikiwa sikuungi mkono sikuchukii, lakini nitakwambia sikuungi mkono. Hii ya Lissu ni kimbunga. Hii ni tsunami. Unaelewa vizuri? Tarehe 21 uwepo, Mungu atuweke hai. Hii ni tsunami, haizuiliki. Wanachadema wanataka mabadiliko na wanataka mabadiliko ya amani, na tutaonesha ukomavu na tutaifundisha CCM kwamba inawezekana, kwa sababu wao wanaogopa demokrasia. Kwa hiyo tulia. Sisi tunaungwa mkono. Baadaye nitakuruhusu hoji, kila mtu ataje jimbo lake. Sawa sawa, ndugu zangu. Mimi ni mpiga kura wa hapa, na hilo nalo usiliamini, kwa sababu unahoji na wewe uamini. Wale tu wanaosimama pale ndio unaamini kwamba wana. Sikiliza baba, hata wenye viti wa kanda walioenda kwenye kumuunga mkono mwenyekiti, kwani walipata kura zote kwenye kanda zao? Kwamba wewe unaamini wanachadema mwenyekiti wa kanda akielekea huku wote wanaelekea? Hamna hicho kitu. Ndio maana huyu hapa alimuunga mkono Wenje, lakini sasa hivi anamuunga Heche.